Hongereni sana, naamini saizi mmeisha futuru and mko vizuri kabisa, ready for the lesson today. So naitwa Raphia Kimaro, unaweza ukaniita Fit Mama, unaweza ukaniita mama wawili, unaweza ukaniita Mrs. Bukuro. And nafurahi kuwa na wewe muda huu kwa maana naamini umeweza kuutenga muda huu rasmi kabisa kwa ajili ya kuweza kuwa na mazungumzo mimi pamoja na wewe. So nafurahi kwamba umeweza kunipa hiyo heshima. It is quite an honor. So nimekuwa Forever kwa miaka karibu 8 sasa, almost. Mwezi huu Mei tarehe 31 nitakuwa nimefikisha miaka 8 ndani ya Forever Living Products. Na ninamshukuru Mungu for every day, every single day ambayo nimekuwa ndani ya Forever Living Products Company, kwa maana imekuwa ni kampuni ambayo imekuwa ni zaidi ya biashara kwangu, imekuwa ni baraka kubwa sana. Na namshukuru Mungu kwa watu wote ambao wamenikutanisha nao kupitia Forever Living Products, na naendelea kujifunza, naendelea kufurahia everything ambacho nakutana nacho in Forever Living Products. Na leo nitakupa historia yangu kidogo kwa ufupi, lakini zaidi nitakupa experience yangu kama binti, kama mama, kama mwanamke na challenge ambazo nimewahi kupitia. Lakini challenge nitakazoziongelea kutoka kwangu mimi mwenyewe binafsi ambavyo nimezipitia, ninaongea nikiwakilisha wanawake wengine wengi sana. Sasa hivi almost 80% ya wanawake, actually by 2020, by 2030, 80% of wanawake watakuwa wamewahi kupata fibroid. Na hizo sio takwimu zangu, ni takwimu za wanasayansi, ni takwimu za watafiti. Nakumbuka mara moja niliwahi kusema hivyo mbele ya mtu fulani, akaniambia shindwa kwa jina la Yesu. Nikamwambia ni sawa kabisa, it is very fine kuwa na imani, lakini naomba nikwambie kwamba pia haya ndio maisha ambayo tuko nayo mpaka sasa, na ni kutokana na vitu vingi sana vingine ambavyo tunavisababisha sisi wenyewe. So takwimu zipo, lakini kweli nguvu ya Mungu ipo bado kwenye maisha ya kila mtu, na suluhisho zinatoka kwa namna nyingi sana. So mimi nitaelezea kwa experience yangu nilichokipitia kama mwanamke, lakini pia wanawake wengi sana wanakipitia right now, na ni changamoto ambazo hazifichiki tena. Utajaribu kutafuta alternative gani, utajaribu kutafuta mbinu gani kuzitatua, lakini ni changamoto ambazo zipo. Na kibaya zaidi ni kwamba ndio hivyo kwamba nyingine tunazisababisha sisi wenyewe. Actually nyingi tunazisababisha sisi wenyewe. Na most of the time ukipata changamoto of course ya afya unakimbilia hospitalini. Na kwa wanawake changamoto zetu zimekuwa nyingi mno, nyingi mno. Kitengo cha afya cha wanawake au gynecologists wamekuwa na kazi ya ziada kuendelea kutafiti, kuendelea kujua kwamba ni kitu gani kinachowakumba wanawake wa karne hii. Kwa hiyo leo tutaongelea hilo kwa ujumla, ni kitu gani kinaendelea, ni changamoto gani tulizonazo sasa hivi, lakini pia namna gani huenda tukaweza kuziepuka na namna gani tunaweza kujitoa kama tayari tumekwisha ingia kwenye hizo changamoto. Kwa hiyo mimi by profession ni marketer, nimesoma degree ya kwanza St. John's University, Business Administration in Marketing, na nimesoma degree ya pili in Marketing Mzumbe University. Na nilikuwa naona maisha yanaenda vizuri kabisa until when I was like kama miaka 22, 23 wakati namaliza chuo, na kila kitu kilikuwa kinaenda sawa. Kila kitu kilikuwa kinaenda sawa, na namshukuru Mungu kwamba nilikuwa naona mambo yote yanaenda as much as vile nilivyokuwa natamania. Leo hapa utaiona introduction yangu inasema kwamba mimi ni mama wa watoto wawili, lakini naomba nikwambie kwamba kuna muda ambao niliwahi kuhofu kwamba mimi nisingeweza kuwa mama. Na sio kwa kuwaza tu mwenyewe, lakini ilikuwa ni ripoti ya daktari kwamba na hofu kwamba naweza nikakwambia kwamba huenda usiwe mama kwa sababu ya hiki kitu ambacho nakiona right now. Na naomba nikwambie kwamba right now ninaongea sio chini ya wanawake wawili kila siku ya Mungu ambao wanakuwa wana changamoto kama ambayo imenikuta mimi, au wamepewa majibu kama ambayo mimi nilipewa kutoka kwa daktari kwamba wanaweza wasiweze kuwa wamama, kwamba wanaweza wasipate watoto. Na naomba nikwambie kwamba namshukuru Mungu kwamba hiyo ni historia tu. Kwa hiyo mwaka 2013 April niligundulika kuwa na vimbe kwenye mfuko wa uzazi, kwa uterus au wanaziita uterine myoma au fibroids. Na hili limekuwa ni wimbo wa ambao sasa karibu unazoeleka masikioni mwa watu. Umekuwa ni wimbo unaojirudia rudia sana katika jamii ya wanawake. Umekuwa ni wimbo unaojirudia sana kwenye familia ambako kokote kuna binti, kuna mwanamke. Na zamani hizi fibroid ni kitu gani? Fibroid ni vimbe.
Hizi ni vimbe ambazo zinaota kama matezi ndani ya mfuko wa uzazi wa mwanamke, na hizi fibroid huwa zinaota sehemu nyingi nyingi, zinaota kama vipele, baadaye vinakuwa vinarefuka, vinakuwa kama vidole, vinaendelea kutoka kila kona ya mfuko wa uzazi. Na fibroid zinapojipandikiza zinakuwa zinaendelea kumnyonya mtu, kwa sababu kama vile niseme chakula cha fibroid ni damu. Kwa hiyo inakuwa inamvuta damu, inamnyonya damu mtu na inaendelea kukua. Na hata wakiitoa ndani huwa inakuwa imejaa damu. Kwa hiyo hiyo huwa inakuwa ni shida ambayo inaenda kusababisha shida nyingine nyingi sana kwenye mwili wa mtu, kwa sababu inapovuta damu, definitely damu ndio kama vile mafuta yanayoendesha mwili wa mtu. Kwa hiyo inakuwa inaleta shida ya ajabu sana. Kwa hiyo ni kama matezi ambayo yanaota ndani ya mfuko wa uzazi wa mwanamke, na yanaweza yakaota ndani ya mfuko wa uzazi au yakaota nje kuzunguka au kwa juu. Na yote hiyo inakuwa ni shida ambayo ina uwezo wa kuleta complication nyingi sana, na anaweza akazisikia mwanzoni, anaweza akazisikia au asizisikie. Especially mwanzoni, watu wengi sana huwa hawawezi kuzihisi kwamba ana kitu cha tofauti. Wengine mpaka ziwe zimekwisha kuwa kubwa sana, mwingine mpaka zianze kuleta complication. Tutaenda mbele, tutafikia huko. Kwa hiyo fibroid mpaka sasa hivi bado hazijulikani chanzo chake ni kitu gani, na madaktari bado hawajajua shida ni kitu gani na zinasababishwa na kitu gani. Lakini pia fibroid zina uwezo wa kuhatarisha maisha ya mtu kwa sababu zinakunyonya damu. Damu yako inazunguka na vitamini na virutubisho kutoka kwenye chakula. Damu yako ndo inalisha kila kitu. Mishipa yako ya damu imesambaa mwili mzima. Naamini naongea na wanawake sana leo, lakini pia naongea na wanaume ambao wanasikiliza kwa ajili ya kuendelea kusaidia wanawake wengine. So nitaongea nikijaribu kuongea na mwanamke kumuonyesha kwamba ikiwa ni yeye ajiweke kwenye miguu ya situation ya namna hii, ili inapotokea shida ipo karibu na yeye aweze kuisolve kwa haraka, kwa sababu fibroids zimekuwa sasa zinatishia maisha ya watu. Kwa hiyo fibroids zina uwezo wa kuhatarisha maisha ya mtu kwa sababu zinakuwa zinamnyonya damu, lakini pia zina uwezo wa kumsababishia madhara mengine mengi sana, kwa sababu namna pekee ya kuondoa fibroid ni kuitoa. Kwa hiyo watu huwa wanafanyiwa operation ili kuweza kuongoa hizo fibroid. Ni foreign body, namna pekee ya kuondoa ni kufanyia operation. Kwa hiyo huwa wanawake wanafanyiwa operation, wanatolewa hizo fibroid. Lakini madhara yake pia ni makubwa hata baada ya kufanyiwa hizo operation, kwa sababu unapofanyiwa operation unabaki na kovu, na lile kovu litaendelea kuwa ngozi nyembamba. Na hii utakuja kuona baadaye kwamba wanawake wengi sana wanakuja kupata shida kwenye swala zima la uzazi, ni kwa sababu hata baada ya kutolewa hizo fibroid bado shida inakuwa ipo, kwa sababu tayari ule mfuko wa uzazi unakuwa tayari una viraka. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba niliambiwa kwamba nini, ina uwezekano kwamba nisiweze kupata watoto. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo taswira inaweza ikaonekana ya mfuko wa uzazi wa mwanamke na jinsi ambavyo fibroid zinakuwa zimejishikiza. Kwa zinakuwa zimejishikiza kwenye kuta, na nyingine zinakuwa zinaota kuendelea kuingia ndani, nyingine zinakuwa zinatoka kwenye kuta za uterus, na fibroid zinakuwa zimejiattach mahali, alafu zinakuwa zinaendelea kukua kuelekea direction ambako ipo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na vimbe tatu, na mbili zilikuwa ndani kwenye mfuko wa uzazi na moja ilikuwa njiani kwenye canal. Kwa hiyo kama hapa unakoona njia inakoishia, moja ilikuwa imejiattach hapo, let's say kama ambavyo imejiattach hii hapa juu. Na unaona jinsi gani hii mishipa ya damu ambako imeelekea hapo kwenye hizo kwenye uterus ndiko ambako fibroid pia imeenda kujishikiza. Kwa hiyo ina maana inakuwa inavuta damu nyingi sana kutoka kwenye hii mishipa ya damu, na hicho ndicho ambacho kinaenda kusababisha mtu mpaka anapungukiwa damu, mtu anapata complication nyingi sana. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo fibroids zinakaa. Kwa hiyo unaweza ukaona hiki ni kitu ambacho kinakuwa kiko ndani sana kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo anaweza asiweze kuhisi wakati bado ni ndogo, lakini zinavyoendelea kukua mtu anaweza akahisi, kwa sababu wako watu ambao wamewahi kutolewa fibroid zikiwa kubwa sana. Na fibroid ambazo ni mbaya zaidi ni hizi ambazo zinaota kutoka kwenye kuta kuelekea ndani, kwa sababu zinakuwa zinaenda kubana nafasi ya uterus ndani. Na hizi nyingine ambazo zinakuja kwa nje, mara nyingi sana hata kama mwanamke yuko katika umri wa kupata watoto, huwa wanaweza wakaziacha kwanza, wakamwacha kama ataconceive, waone jinsi maendeleo yake yatakavyokuwepo. Lakini kwa yule ambaye ziko ndani, huwa inahatarisha sana yeye kuweza kuconceive na kuweza kutunza mimba, kwa maana fibroid inakuwa inaendelea kukua, inakuwa inaendelea kusogea, kuziba nafasi ambayo ni nafasi ya mfuko kwa ajili ya mtoto kukua. Kwa maana kama mtoto ina maana yai litatokea upande wa huku, au upande wa huku, alafu fertilization itafanyika hapa katikati, alafu yai litatakiwa kujipandikiza hapa. Lakini kama hapa tayari sasa kuna vimbe hiyo, tayari hapa itakuwa ni shida sana kwa mtoto kuweza kujishikiza, kuweza kupandwa vizuri. Kwa hiyo wengi wanawake wenye fibroid huwa wanaishia kupata miscarriage kwa sababu tayari ndani panakuwa mazingira sio mazuri kwa mtoto kuweza kujishikiza. Lakini hiyo inakuwa ni kutokana na kwanza, nafasi ni ndogo, lakini pili, nafasi tayari imekwisha tayari fibroid zimeshachukua nafasi kubwa na hakuna mazingira mazuri, kwa maana hata hiyo ngozi ambayo inakuwa iko hapo inakuwa pia ni ngozi ambayo haiwezi kushikilia. Kwa hiyo utakuta wanawake wanakuwa wanapata miscarriage bila kujua, especially mimba za kwanza, anakuwa bado hajajua kwamba shida ni kitu gani mpaka atakapoenda kupima, kwa sababu wengi wanakuwa bado hawajagundua shida iko wapi. Kwa hiyo anapata miscarriage, anaenda wanafanya treatment, ana recover, anajaribu tena, kumbe anakuwa anaendelea kujipa ubovu bila kuenda kusolve tatizo kabisa. Kwa hiyo ninao baadhi ya watu ambao wamewahi kwenda kupima akiwa ni bibi harusi mtarajiwa, na anaenda kupima just kujiona kwamba nikoje ndani, anaenda tu kufanya check up and then anajikuta anaambiwa kwamba ana fibroids. Kwa hiyo huwa inakuwa ni situation ambayo ina frustrate sana na inakuwa inaogopesha sana. And too bad kwamba daktari anapoongea na huyu mtu haongei kama na mtu ambaye hajui kuhusu hiki kitu, anaongea na mtu kama ambavyo yeye ana uzoefu nacho. Kwa mara ya kwanza mimi wakati naambiwa kuhusu fibroids sikuwa nimewahi kusikia kuhusu fibroids na nilikuwa sijui kabisa. Kwa hiyo nilijikuta niko mbele ya daktari, ananipa ripoti yangu, ananiambia it is either nifanyie operation, anaangalia kalenda ikoje, niweke tarehe, lakini tayari kwamba mimi nilikuwa nimeshachanganyikiwa, sielewi hiki kitu nilichokutana nacho ni nini, and tayari maisha yangu yako hatarini. Lakini unaweza pia ukaona kwamba kama huyu mtu akifanyiwa operation hizi sehemu zote, kuondoa hizi fibroids zote, kweli huyu mtu atakuwa uterus yake imebaki na viraka. Kwa hiyo ina maana pale ambako mtoto atakuja kutaka kujishikiza, tayari hii sehemu yake, sehemu ambayo mtoto anatakiwa kujishikiza ni kovu, na kovu huwa ina ngozi nyembamba. Kwa hiyo automatically anakuwa anaendelea kupoteza watoto, anaendelea kupoteza watoto. Kwa hiyo hii ni taswira tu ya mfano kwamba namna gani fibroids zinakuwa huko ndani, lakini pia zina uwezo wa kuwa namna nyingine nyingi tofauti tofauti. Zina uwezo wa kuwa zimeota kabisa kutoka juu kwenye uterus na zikaning'inia na zikajaza kabisa nafasi. Wako wanawake wamewahi kutolewa fibroid kilo 3, wengine hata zaidi ukubwa wa mtoto. Kwa hiyo inakuwa imejaa kabisa kwenye uterus kama ambavyo mtoto angetakiwa kujaa. Na kitu ambacho mimi ninamshukuru Mungu kwamba kabla ya kufanya maamuzi yoyote, of course baada ya kupewa taarifa nilikuwa katika hali mbaya sana, sikuweza kujua nifanye nini. Nilijua tu kwamba ni shida imenipata, sasa nitapambana nayo, lakini sikuwa ninajua itatokea upande gani. Unapoenda hospitali, tegemeo lako kubwa linakuwa liko hospitali, kwamba daktari ataniambia nini, na unaweka matumaini yako yote hapo. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa nimeweka matumaini yangu yote hapo, lakini kitendo cha kuambiwa kwamba naweza nisipate watoto na hata kwamba nikifanyiwa operation bado niko kwenye risk, ilinifanya kwamba nilikosa alternative. So namshukuru Mungu, mimi mama yangu ni mtu ambaye ni wa imani sana. I remember that time ilibidi niende likizo kabisa, kwa sababu kibaya zaidi nilikuwa pia nimepungukiwa damu kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hata operation nisingeweza kupangiwa kufanyiwa kwa sababu damu yangu ilikuwa ndogo sana. Later on utajua nilikuwa na damu kiasi gani. So nilienda nyumbani nikaweza kuanza kuhangaika kwanza na afya irudi vizuri, and then ndio niweze kuenda kwa ajili sasa ya matibabu yanayofuatia. Kwa hiyo niliambiwa kwamba nitatakiwa kuenda clinic every month niweze kupimwa, na naomba niwaambie kwamba kupima fibroid ni process ambayo ni ngumu sana. Cha kwanza utapima kwa ultrasound ambayo ni ya nje, na wataona namna gani ziko located wapi na nini na nini. Lakini ili wajue vizuri kwamba size yake ikoje na nini, wanafanya kipimo cha ultrasound ambacho ni cha ndani. Yes, ni cha ndani. Maana yake ni kwamba wana penetrate cylinder fulani ambayo itaenda ndani, itaenda kuangalia, itaenda kupima ukubwa wa hizo fibroid zimekaeje, kuna riski kiasi gani na kila kitu. Lakini pia naomba nikwambie kwamba kwa sababu nimekuambia tayari fibroids zinaota kama vidole. Kwa hiyo ina maana hata atakapoingia kwenda kufanya operation daktari anaenda kuangalia atatoa zipi na zingine huenda akaziacha, kwa sababu huwa zina tabia ya kuota vidude vingi vingi. Kwa hiyo nikaenda nyumbani nikakaa likizo mwezi mzima, baadaye nikarudi. Na niliporudi namshukuru Mungu kwamba nilikutana na dada mmoja. Nilikuwa nimeshawahi kuambiwa kuhusu Forever Living Products Company, na Nikajaribu and then baadaye nikaacha. I was not interested kabisa. Nikaona okay, hiki labda sio kitu kwa ajili yangu. Lakini huyu dada aliponialika, alinipa very few things vya kunifanya nikatamani kwenda kusikiliza huo mkutano. So nikatoka kazini, by then I was a banker, nilikuwa nafanya kazi NBC Bank, UDSM branch. So nikatoka nikaenda kwenye mkutano. Na wakati nafika kwenye mkutano nikakuta mkutano umeshaanza na kuna watu walikuwa wanatoa testimonies kwamba waliwahi kuwa wanajisikia namna fulani na nini, na sasa hivi wanajisikia vizuri, na vitu walivyokuwa wanavitaja vinaendana na hali ambayo mimi nilikuwa napambana nayo muda ule. Nikasema okay, kama kuna product ambazo zinaweza zikanisaidia, then mimi nitajoin tena, alafu nione kwamba ninaweza nikafaidika vipi na hizi bidhaa. So waliongea vitu vingi sana, and I remember baada ya wale watu kuongea, yule mtu aliyekuwa anatoa mada akauliza, ungepewa nafasi ya kuchagua pesa na afya, ungechagua kitu gani? I remember aliposema pesa, walinyoosha mikono karibu ukumbi mzima. Aliposema afya, tulinyoosha mkono watu wawili, mimi na baba mmoja mtu mzima sana, above 50, let's say maybe 55 kwenda 60, ndo tulinyoosha mkono kwamba tunataka afya. So nilijiangalia, nikajitathmini, nikasema kwa kweli I'm in trouble. Niko kwenye hali ambayo sio nzuri, kwamba kama right now katika umri nilionao, watu wanadhani kijana unakuwa una afya, unakuwa kwamba uko active, unakuwa unatamani mambo mengine, unatamani maisha, unatamani uenjoy, ufanye nini, lakini mimi katika muda ule moyo wangu ulikuwa unalilia kuwa na afya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari nilikuwa nimekwisha ipoteza afya, tayari maisha yangu yalikuwa hatarini, tayari future yangu ilikuwa hatarini. So mkutano ulipoisha, nikaonana na yule mtu aliyenialika, nikamwambia nahitaji kujoin immediately kwa sababu nahitaji kutumia hizi bidhaa. So nikamwambia some few things kwamba nina hii constipation, nina nini na nini. Kwa hiyo nika mark out some few things, akanijazia na vingine, nikaweza kuanza namna hiyo. I remember nimeanza tarehe 31 Mei, ilikuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo Jumapili, na vitu vingi sikuwa navijua. Kwa hiyo mimi nilimtajia tu some of the things ambavyo baadhi ya complication ambazo nilikuwa nazo. Kwa hiyo aka mark out vitu vichache, akaniambia sawa, nitakuletea vingine, nitakuongezea. Nikamwambia nijazie tu na vingine ambavyo ni vya urembo na personal care, nitaona ambacho cha kufanya. Kwa hiyo kweli yule dada akaenda akaniwekea vile vitu, nikaanza namna hiyo. Na Jumatatu, kwa Jumapili tukaonana, Jumatatu nikaenda kazini na nikaanza kutumia zile products. Kwanza jambo la kwanza lilonishangaza, nilipofika kazini na some few products, watu wakawa wanazifahamu zile products. Kwa sababu cha kwanza alichoniambia, aliniweka wazi sana kwamba utahitaji kutumia hizi bidhaa kwa muda mrefu, huenda miezi 3 mpaka miezi 6. Kwa hiyo unaweza ukanunua kwa retail ukaniungisha, au unaweza ukajoin, lakini ukijoin utapata discount. Kwa hiyo nilipiga hesabu bidhaa nilizokuwa ninazihitaji kwa muda ule, nilikuwa nahitaji bidhaa sio chini ya 450,000. Na nikiangalia mshahara wangu ulikuwa almost around that nani amount. Kwa hiyo nikagundua kwamba sitaweza kuendelea kupata bidhaa hizo kila mwezi kwa kununua rejareja. Kwa hiyo kweli nikawa nimeamua kujiunga. Kwa hiyo nikaanza kutumia zile bidhaa. Kwa hiyo moja ya shida ambayo nilikuwa nayo kubwa sana, na hizi shida zinaweza zikakuonesha na wewe situation ulio nayo, au mtu ambaye unamfahamu, au kitu hii inaweza ikawa ni wewe umewahi kuiona, inaenda inarudi, inaenda inarudi, au umewahi kuisikia mtu anayo, lakini ukaichukulia poa. Wengi tulikuwa tunachukulia poa. So hizi ni dalili ambazo mimi nilikuwa nazo, ambazo later on nimekuja kugundua karibu watu wote wanaopata vimbe kwenye mfuko wao wa uzazi wanazo dalili hizi hizi. Kwa hiyo ina maana inatoa trend. Kwa mfano, daktari alipokuwa ananiambia kwamba itanibidi nirudi kila mwezi ndani ya hiyo miezi 6, alikuwa ameniambia kwamba katika hii miezi 6 nitakuwa ninakuangalia unaendeleaje. Kwa hiyo akanipa namna ya kula, na of course aliniambia nile mboga za majani nyingi sana, niache nyama nyekundu, nifanye mazoezi, vitu vya namna hiyo, kwa sababu pia nilimweka wazi kuhusu mfumo wangu wa chakula jinsi ulivyokuwa. So shida ya kwanza niliyokuwa nayo, nilikuwa napata shida kupata choo. Mfumo wa chakula jinsi ulivyo, unatakiwa uende kwa siku kadhaa na uweze kutoa choo ndani ya masaa kadhaa mpaka siku inapoisha. Kama tunakula mara kadhaa, asubuhi, mchana, jioni, binadamu wa kawaida anatakiwa aweze kupata haja kila baada ya kula, kwamba mara 2 au mara 3.
Lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kukaa siku 4, 5 mpaka 7 bila kwenda choo, haja kubwa. Na hicho ni kitu ambacho kimekuwepo kwangu kwa miaka mingi sana. Nakumbuka toka nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napewa shubiri. Kuna muda nilikuwa nashindwa kabisa kwenda haja. Kwa hiyo nitakula mapapai, nitakula machungwa, nitakula nini, lakini nitahangaika sana. Nikiwa shule, mimi nimesoma boarding form 1 mpaka form 6, ilikuwa inafika muda kwamba ninajua ni Jumatano kwa Jumatano. Yaani sisikii kabisa kwenda haja mpaka ifike siku ya 5, siku ya 6. Na nikienda huko ni balaa, nitahangaika, nitachanika, yani inakuwa ni balaa tupu kwa kweli. Kwa hiyo baadaye nimekuja kugundua kumbe ile haikuwa nini, haikuwa sawa, ilikuwa ni ubovu. Lakini ule ubovu kumbe ulikuwa unatengeneza uchafu ndani ya mwili wangu, ulikuwa unatengeneza sumu ndani ya mwili wangu, ulikuwa unabadilisha vitu vingi sana ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo shida ya kwanza ilikuwa ni hiyo, nilikuwa napata shida sana kupata choo na nilikuwa nakaa siku kadhaa bila kwenda haja kubwa. Lakini kitu kingine nilikuwa napungukiwa damu, na hii shida imeanza toka nikiwa mdogo sana. Na kati ya watu ambao wamepevuka wakiwa na umri mdogo, mimi pia ni kati ya wale watu ambao walipevuka wakiwa na umri mdogo. Na hiyo yote ni lifestyle. Hiyo yote ni lifestyle, kwa sababu ndio maana ninasema kwamba vitu vingine ni vitu ambavyo tunaweza tukavi avoid. Na maisha ya binti, maisha ya mtoto wa kike yanapata changamoto au yanapata mabadiliko kutokea vile anapokuwa mtoto mdogo mpaka anapozeeka. Na I hope mnanisikia.
Yes.
Okay. Kwa hiyo maisha ya mtoto wa kike au maisha ya mwanamke yanakuwa na changamoto toka anapokuwa mtoto mdogo mpaka anapozeeka. Na kwa haya ni kutokana na mabadiliko ambayo anayapitia kimofolojia na yani kwamba kimaumbile na ndani kwenye homoni zake. Kwa hiyo kupungua damu mimi kulianza mapema sana, kwa sababu nilikuwa naenda period siku nyingi sana. Mara ya kwanza nilikuwa naenda mpaka siku 8. Baadaye ikaenda zikawa zinapungua zinapungua zikafika 6 7 6 7. Ikawa hiyo ndio kawaida yangu. Kwa hiyo damu kupungua ilikuwa ni swala ambalo nimelizoea kwa sababu nilikuwa najua napoteza damu nyingi sana nikiwa period. Lakini baadaye ikafika ikawa ni shida ambayo ikawa ni kubwa sana. By the time naenda kupima, damu yangu ilikuwa imebaki 4. Kwamba binadamu wa kawaida, mwanamke wa kawaida anatakiwa kuwa na damu 12. Mimi nilikuwa nimebaki na damu 4. Maana yake ni kwamba nilikuwa nina operate na damu ambayo ni ndogo kupindukia. Actually daktari aliniambia kwamba ningeweza kupata shida ya moyo kwa sababu moyo una pump kusambaza damu, lakini una pump kumbe damu ambayo ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo matokeo yake ningeweza kupata kutanuka kwa moyo. Lakini namshukuru Mungu kwamba sikufika huko, kwa kweli ni neema zake tu, otherwise ningeweza kupata matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo hata nilipoenda likizo, jambo la kwanza ilikuwa kwenda kushughulikia damu irudi, kwa sababu nisingefanyiwa operation mpaka damu imeongezeka. Lakini kitu kingine nikawa nakosa stamina. Nilikuwa sina nguvu. Nikipanda daladala nilikuwa lazima nitafute siti, la sivyo nitaanguka, sitaweza kusimama muda mrefu. Daladala ikifunga breki, mimi naweza nikaanguka, lazima tu nitapamia watu ambao wamesimama mbele yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba bora nisubirie nichelewe, lakini nipate siti, au nigaramike zaidi kwamba kuna magari ambayo watu wanachangia au bajaji au nini, ndio nipande ya namna hiyo, otherwise siwezi. Lakini ilikuwa inafika mahali napata kama blackout, naona kabisa giza, naona nashindwa kuhema, nalala chini kabisa sakafuni. Kwa hiyo hicho kitu kilivyokuwa kinaendelea kuzidi, nikawa najua kwamba tayari shida yangu imekuwa kubwa zaidi. Lakini nilikuwa ninapata discomfort, nilikuwa napata shida sana nikiwa nimeingia period. Kwa hiyo unaingia period siku 7, na hizo siku ni siku za kuuma, siku za maumivu. Siku ya kwanza, siku ya pili naweza nikawa najitahidi na lazima nimeze dawa kabla period haijaanza. Nikijikuta period imeanza sijameza dawa, na lazima nitapata shida sana. Kwa hiyo nitameza dawa, lakini siku ya tatu, siku ya nne ni very heavy flow, lazima nitapata kizunguzungu, sitaweza kusimama. Kama niko nyumbani ninatembea nashika ukuta. Yaani mimi nilikuwa ni mtu ambaye nikiingia period nyumba nzima wanajua niko period kwa sababu ya jinsi ambavyo ninaumwa. Kwa hiyo nilikuwa napata maumivu mabaya sana. Na hili swala la maumivu mabinti wengi sana wanalipitia. Na wanaambiwa hiyo ni hali ya kawaida, kwamba wanaambiwa hapana, wanawake wengi wanaumwaga matumbo, kwa hiyo hamna shida. Lakini kumbe shida ipo. Kuna maumivu ambayo ni ya kawaida ambayo yanavumilika Kwamba lazima utapata muscle cramps, lakini hizi zinakuwa zimepitiliza, mtu anakuwa ni mgonjwa kabisa, hajielewi. Mara mbili nikiwa chuo nilibebwa nikiwa sijielewi kabisa, nikapelekwa dispensary mpaka nachomwa sindano ya Buscopan au niwekwe drip au nini, na kuja kuamka baadaye ndo maisha yanaendelea. Kwa hiyo daktari aliniambia kwamba wewe ungefika mahali ungeanguka barabarani, ungefia huko, ungepotea, hakuna mtu angejua umeanguka wapi wala umepotea kwa sababu gani. Kwa hiyo hicho kitu kilinifanya nikahofu sana, nikagundua kwamba kumbe nina shida ambayo ni kubwa sana. Lakini ambacho kilikuwa pia kinanipa shida, nilikuwa sina appetite. Nilikuwa nina uzito wa kilo 48. Mimi urefu wangu ni sentimita 156, lakini nilikuwa ninacheza hapo 48 50, nikiongezeka 50, la sivyo ni hapo hapo 48 48 48 48, nikiongezeka sana ndo naenda hiyo 50. Kwa hiyo nilikuwa sina appetite na nina kichefuchefu, yani kila chakula mimi naona kiko sawa tu. The only thing naweza nikala ni labda chipsi na mishikaki. I remember nikiwa kazini nilikuwa sina haja ya kumwambia dada tena kwamba nahitaji kitu gani. Nitampa tu hela ambayo ni exact kwamba ni chips na mishikaki, and hata niuliza anajua ndicho hicho ninachokula kila siku. Lakini bado nitahangaika kula, nitafanyeje mpaka nije kuweza kumaliza. Kwa hiyo hiyo yote ikawa inanifanya kwamba mwili unaendelea kudeteriorate, afya inazidi kuwa mbaya, naendelea kupungukiwa damu kwa sababu sili sasa hata vizuri. Lakini namshukuru Mungu kwamba in a month baada ya kuwa nimeanza kutumia hizi bidhaa, baada ya kujoin Forever, nikakutana na huyu kijana mmoja hapa, unaweza ukamuona. So huyu kijana akawa ananizoea haraka haraka sana, and nikasema okay, huyu mtu asiendelee kunizoea zoea, alafu huko mbeleni nikajikuta kwamba napata shida. Kwa hiyo alikuwa a very good trainer, alikuwa a very good mentor, akanifundisha kuhusu biashara na nini, lakini mwisho wa siku akaja akaniuliza, kwani ulikuwa na what exactly is, ni kitu gani haswa kilichokufanya ukaja Forever? Kwa nikamwambia mimi na issue ambayo naishughulikia na ni kitu ambacho lazima nikifanyie kazi kwa umakini sana. So tukaenda hivyo hivyo, ikabidi nimwambie, nikamwambia kwa kweli mimi nina shida, nina mpaka sasa hivi napambana na vimbe ambazo ziko kwenye mfuko wa uzazi na nimeambiwa kwamba huenda nisiwe mama. So kwa sababu mara nyingi sana alikuwa ananitania kwamba watoto wetu itakuwa hivi, itakuwa hivi. Nikamwambia so acha kunitania tania kabisa habari za watoto wetu kwa sababu I might not even be able kupata hao watoto. So akaniambia no, yani hicho ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Hebu ngoja tufanye nini? Tukiangalie kwa makini. So niambie shida zote ambazo zinakupata, complications zote ulizonazo, and we're in this together. Basi kwa hiyo kweli akaenda katafiti kuhusu bidhaa ambazo zingeweza kupambana na shida ambazo nilizokuwa nazo, akaja na list. Na list aliyokuja nayo nikaanza kuitumia immediately mwezi wa 6. Kwa hiyo nikaanza taratibu, nikaanza kubadilika. So hii picha unaiona hapa nikiwa niko benki, niko KCB, kwa sababu wakati huo nilikuwa niko kwenye transition kutoka NBC Bank kwenda KCB Bank. Ukimuuliza mtu ambaye nimefanya naye kazi NBC Bank, anajua kwamba mimi ni spana mkononi, kwamba ni mtu ambaye nilikuwa naumwa, ni mtu ambaye nilikuwa sipendi kula, ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kuhudumia wateja nimesimama, lazima tu nitakaa, otherwise nitapata kizunguzungu hapo hapo, kiasi cha kwamba branch manager wangu alikuwa anajua kwamba mimi ni mgonjwa mgonjwa namna hiyo. Lakini ukienda ukaongea na mtu ambaye nimefanya naye kazi KCB, atakwambia yule dada ni mwanajeshi. Kwa sababu at this level, ndani ya mwezi niliyokuwa nimetumia bidhaa, nilikuwa ni mtu tofauti kabisa. Nilikuwa nina stamina, nilikuwa nina energy, nilikuwa nina appetite. You can see here, ninakula chips na kuku, lakini ninakula kama mtu ambaye anafurahia chakula anachokula. Kwa hiyo taratibu mabadiliko yakawa yanaonekana, taratibu nikaanza kupata afya, taratibu nikaanza kuwa mtu ambaye sasa ukiniangalia unaona kweli huyu ni mtu ambaye ana afya. Kwa hiyo nikasema mimi nitaweka imani yangu hapa, nitaendelea kutumia products, nitaendelea kula vizuri, nitaendelea kufuata masharti yote ambayo nimeambiwa. So kati ya products ambazo nilizitumia, watu wengi huwa wananiuliza product gani ambazo ulizitumia? Naomba nikupe product ambazo nilizitumia na kwa nini nilitumia hizi products. Nimesema kwamba nita concentrate sana kwenye shida ambayo nilikuwa nayo, and then I'll go back to shida nyingine ambazo wanawake tunazipata. Kwa hiyo nilitumia aloe vera gel, na aloe vera gel ilinisaidia kwenda kuisafisha mfumo wa chakula. Nilipoanza kuzitumia mwezi wa 6, baada ya kumaliza tu nilikuwa natumia aloe vera gel tatu tatu kila mwezi, na nilikuwa nakunywa mils 100 kila siku asubuhi. Na naomba nikuambie nilikuwa ninakunywa Kula supplements kila siku bila kusahau. Nilikuwa ninazibeba ambazo nitahitaji kumeza mchana, kama ninameza asubuhi na jioni, ninahakikisha lazima nimeze. Bora nichelewe kwenda kazini kuliko niache kumeza chochote au niache kunywa juisi au niache kula nini. Kwa hiyo nilifanya kweli religious miezi 6 mfululizo. Kwa hiyo aloe vera gel nilikuwa ninakunywa mils 100 kila siku asubuhi kabla ya kula chochote. Nilikuwa ninameza Arctic Sea mara 3 kwa siku, 2 2 2. Nilikuwa ninameza A Beta Care mara 3 kwa siku, 2 2 2. Nilikuwa nakula Bee Propolis mara 2 asubuhi na jioni. Nilikuwa nakula Fields of Greens mara 2 asubuhi na jioni. Nilikuwa nakula B12 asubuhi na jioni. Na aloe vera gel ilinisaidia kusafisha mfumo wa chakula, kwa sababu nilikuwa ninakaa angalau, mimi nilikuwa natembea na chupa ya maji. Ulikuwa ukiniona na vile nilivyokuwa mwembamba sana, ulikuwa unadhani kwa sababu ya urembo, lakini kumbe ilikuwa ni kwa sababu ya kusaidia mfumo wangu wa chakula uende vizuri, kwa sababu nisipokunywa maji ninajijua shida nitakayoipata. Kwa hiyo aloe vera gel ikanipa tofauti. Ndani ya mwezi nikajikuta tayari nimeshabadilika. Kutoka kwenda siku 6 7 6 7, nikajikuta kama baada ya siku ya 4 nimepata choo. Hiyo ni mara ya kwanza. Nikajikuta kama baada ya siku 3 nimepata choo, kama baada ya siku 2. By the time imefika ninapata choo kila siku. Ilikuwa ni maajabu kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho sikuwahi kukiexperience. Hata nikila machungwa na mapapai na shubiri, bado lazima inakuwa siku kadhaa zimepita. Arctic Sea ilikuwa ni bidhaa ambayo tuliokuwa nayo kwa ajili ya kusaidia kubalance nani hormone, lakini pia Arctic Sea ina manufaa mengi sana ukichanganya pamoja na A Beta Care. Kwa hiyo nilikuwa natumia Arctic Sea na A Beta Care kwa pamoja na zilisaidia kuanza kubalance hormone kwa namna ya haraka sana, kwa sababu mwezi tu ulipoisha, period ilipofuata, kwanza maumivu yalipungua. Maumivu yalipungua kwa kiasi kikubwa sana. Nilijikuta kwamba siku zote nimeweza kwenda kazini. Yaani staff wenzangu waligundua kwamba mwezi huo sijaacha kwenda kazini hizo siku 2, lakini nikampigia simu mama yangu nikamwambia nashangaa kwamba nimeweza kwenda kazini siku zote na sijapata maumivu ya ajabu, kwamba yes nimekunywa dawa lakini ni maumivu ambayo ni bearable, sio ya kuumwa mpaka ya kushikiliwa, ya kuchoma sindano na nini. Lakini nilitumia pia Bee Propolis kwa sababu nilikuwa ninapata UTI za kujirudia rudia, na mara nyingi nilikuwa naona kwamba inawezekana ni choo cha kushare labda ofisini na nini na nini, lakini nilikuwa nakaa natumia antibiotic zikiisha narudi tena, nikitumia antibiotic zikiisha narudi tena. Kwa hiyo nilikuwa nakaa miezi michache hapo niko sawa, baada ya muda naanza tena kusikia dalili, nikienda kupima naona nakutwa kwamba nina UTI. Kwa nilipoanza kutumia Bee Propolis nikapata mabadiliko makubwa sana. UTI ikakata, sikupata UTI tena, and it has been years sijawahi kusikia tena UTI kwenye maisha yangu. Na naomba nikwambie kwa nini labda Bee Propolis inaweza ikamsaidia, kwa sababu mara nyingi sana napigiwa simu na watu wananiuliza tumpe mtu product gani, lakini nimpe product hizo kwa nini? So I'll tell you about Bee Propolis. Unapokunywa antibiotic inaenda kuua wale bakteria mwilini, lakini mwili wa binadamu una uwiano wa bakteria na kuna bakteria wazuri na bakteria wabaya. Kwa nini unaweza ukashangaa bakteria wazuri, kwa nini uwe na bakteria wazuri? Bakteria wazuri ni bakteria wanaosaidia mmeng'enyo wa chakula. Bakteria wazuri ni bakteria ambao wamezunguka kwenye njia ya uke mpaka ndani. Bakteria wazuri wapo sehemu nyingi kwa ajili ya kusaidia mmeng'enyo na kuweza kutunza afya. Lakini bakteria wabaya ndio bakteria wadudu. Lakini unapokunywa antibiotic, maana yake inaenda kuua bakteria na haiendi kuchagua mzuri na mbaya, inaua bakteria wote. Kwa hiyo kama wale wabaya watakuwa wamebaki kidogo, au kama bado una mazingira ya kuweza kusababisha maambukizi, ina maana ugonjwa utakuwa haraka sana kabla wale bakteria wazuri hawajafikia tena idadi yake, kwa sababu bakteria wabaya wanatakiwa wawe 15%, bakteria wazuri wanatakiwa kuwa 85%. Kwa hiyo kama jeshi la bakteria wazuri bado halijajijenga likafika tena level yake inayotakiwa, matokeo yake huyu mtu ugonjwa utamshambulia haraka. Kwa hiyo na ukirudi tena hospitali kwamba umepata ugonjwa tena, unapewa tena antibiotic, inaenda inaua tena wale bakteria. Kwa hata wale wazuri waliokuwa wameanza kujijenga wanakufa tena. Sasa imagine huyu mtu anayepewa antibiotic kila baada ya miezi kadhaa, let's say kwa mwaka labda mara 3 mara 4, ni mtu ambaye hali vizuri, anakula chips na mishikaki miwili kila siku, hali mboga, hana appetite ya chakula kingine, ana damu kidogo. Kwa hiyo matokeo yake huyu mtu anakuwa ni spana mkononi kila siku, anaendelea kuumwa, anaendelea kuwa vibaya kila siku zinavyoendelea kwenda. Kwa hiyo nilipoanza kutumia hii hapa, maana yake ni kwamba nilienda Kuboresha kinga ya mwili wangu mwenyewe. Kwa hiyo nilienda kufanya mwili wangu ukaweza kuanza kupambana wenyewe, lakini pia kwa sababu nilikuwa nimebalance hormone na ninasafisha mwili na aloe vera gel, kwa hiyo hata wale bakteria wabaya waliondoka. Lakini pia kitu kingine ni kwamba fibroid inapokuwa zimeota humo ndani huwa zinatoa nini? Zinatoa unyevunyevu, zinatoa uchafu ambao pia wenyewe unaweza ukasababisha pia kuzaliwa kwa bacteria. Kwa hiyo hicho kilinisaidia. Lakini pia nilitumia Fields of Greens na B12, ambayo ni B12 ni natural folic acid na Fields of Greens ni mchanganyiko wa mboga za majani nyingi zilizotunzwa vizuri zikiwa na vimelea vizuri vya kuweza kusaidia damu kuzalishwa kwa haraka. Kwa hiyo damu yangu ilianza kuongezeka vizuri, lakini pia nikaanza kupata appetite, nikaanza kula vizuri. Na alternatively, sasa hivi una uwezo wa kumpa mtu Berry Nectar. Tunayo Berry Nectar sasa hivi Tanzania, na baadaye mimi nilianza kutumia pia Berry Nectar baada ya kuwa mjamzito, utasikia baadaye. Na kwa hiyo sasa hivi una uwezo wa kumpa mtu moja kwa moja Berry Nectar. Unaweza ikaanza ku cleanse na aloe vera, lakini Berry Nectar ni option nzuri sana pia. Kwa hiyo unaweza ukampa Berry Nectar, unaweza ukampa Vitalize for Women ambayo inaweza ikaenda kufanya kazi inayoendana kabisa na Arctic Sea na Abetacare. Sio mbadala, lakini inaenda kufanya kazi inayoendana kwa sababu Arctic Sea ina ubora wake wa kipekee kabisa, Abetacare ina ubora wake wa kipekee kabisa, lakini Vitalize for Women pia ni bidhaa ambayo imeelekea kwenda kusaidia mfumo wa uzazi wa mwanamke na kubalance hormone. Kwa pia inaleta matokeo mazuri sana. Kwa hiyo pia pamoja na Bee Propolis na Fields of Greens na B12. Kwa hiyo nilipoendelea kutumia hizi bidhaa, you can see here 2014 I got married to this young man and yes, there was a young one coming. Kwa hiyo tumefunga ndoa mwaka 2014 tukiwa tayari nikiwa ni mjamzito ndani ya miezi 6. Kwa hiyo niliweza kuconceive na baada ya kwenda kupima hospitali iligundulika kwamba fibroid mbili zimeshaondoka kabisa. Mwanzo zilikuwepo tatu na kubwa kabisa ilikuwa sentimita 7, nyingine ilikuwa sentimita 5 na moja ilikuwa sentimita 3. Lakini baada ya kwenda kupima ndani ya miezi 6, baada ya miezi 6, kwa hiyo ikawa imebaki fibroid moja ambayo imebaki sentimita 4 na complication karibu zote zilikuwa zimeondoka. Kwa by the time na conceive shida ilikuwa bado ipo kwamba fibroid moja bado ipo. Kwa hiyo sasa nikahamia kwenda kutumia Berry Nectar. Aloe vera gel kwa watu wengine wameripoti kwamba ina uwezo wa kusababisha kwamba mimba ikatoka, lakini naomba nikupe amani kabisa, mtu ambaye tayari unatumia aloe vera gel sasa hivi na unatafuta kuwa mjamzito, haitatoa mimba yako. At least I'm telling you from my experience, kwa sababu binafsi nilikuwa ninaendelea kunywa gel na wala sikugundua kwamba nimesha kuwa mjamzito, na niliendelea kutumia, na hata nilivyoona siku zinapita bado nilikuwa yani nina shauku ya kwenda kupima mpaka naogopa kwenda kupima. Kwa hiyo nikaacha muda mrefu kabisa ukapitiliza. Kwa hiyo nimeenda kupima nikiwa tayari zaidi ya mwezi na nusu, zaidi ya wiki let's say 6. Kwa hiyo ndo nikaenda kupima and of course nikakuta kwamba tayari kweli ni mjamzito, na nilikuwa sijawahi kuvusha maishani kwamba mwezi ukapita sijaenda period. Kwa hiyo nikagundua kabisa lazima kweli huenda kuna jambo limeshatokea. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba ni mjamzito nikahamia kwenye Berry Nectar, kwa sababu Berry Nectar iko friendly pia kwa watoto akiwa yuko ndani ya mwili wa mama yake au akiwa ameshazaliwa. Kwa hiyo nikaendelea kutumia Berry Nectar pamoja na hizi nyingine zote, Arctic Sea, Abetacare, Bee Propolis, Fields of Greens na B12, kwa sababu pia hizi bidhaa ni bidhaa nzuri sana kwa ajili ya mjamzito. Kwa hiyo unaweza ukaniona nilikuwa very very healthy nikiwa mjamzito, namshukuru Mungu, sikupata changamoto zozote za first trimester, nilikuwa vizuri sana sana sana. Yani kilichokuwa kinaongezeka ni tumbo tu. You can see hata mwili ulikuwa bado mdogo. Actually kilikuwa ni kitu ambacho kilimpa hofu sana mama yangu, kwa sababu hakutegemea kama tungefika kweli safari salama kutokana na hali iliyokuwa nayo before. So tunamshukuru Mungu, first born alizaliwa July 2014, second born akazaliwa June 2016. So that's why saizi naitwa mama wawili. Kwa hiyo by the time na conceive mtoto wa pili, fibroids zilikuwa ni historia, kwa sababu wakati nikiwa mjamzito mara ya kwanza ilikuwa kuanzia miezi ya mwanzo kabisa tulikuwa tuna hofu kwamba mtoto atasurvive au hatasurvive, kwa sababu fibroid ilikuwa definitely ni kubwa kuliko mtoto, lakini tukaenda hivyo hivyo, tunapambana tunapambana tunapambana. Kwa hiyo baadaye tukakuta kwamba tayari fibroid, yani mtoto ameshakuwa mkubwa kuliko hata fibroid yenyewe jinsi ilivyokuwa, na akaendelea kukua. By the time tunafika wiki ya mwisho kabisa, ultrasound ya mwisho kabisa, alikuwa amebakia mtoto peke yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mtoto wa kwanza alizaliwa salama kabisa na hakukuwa na fibroid. Mtoto wa pili by the time na conceive, actually Kutoka mtoto wa kwanza kwenda mtoto wa pili, period ilipotea kwa zaidi ya mwaka na miezi 2. Kwa hiyo sisi tulijua kwamba ndo basi tena, kwamba bado nina shida ya hormone. Nikajua basi tena kwamba huenda ndo huyo huyo mmoja Mungu ametubariki. Kwa hiyo tulimshukuru Mungu. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuishi kwa matumaini kwamba kama atakuja atakuja, lakini naomba nikwambie kwamba kumbe ilikuwa ni kwa sababu nilikaa nyumbani na mtoto wa kwanza nilionyesha, nilikuwa nanyonyesha muda mrefu. Kwa hiyo hormones zinachelewa kurudi sawa kwa sababu mtoto ananyonya sana, kwa sababu mtoto anatakiwa anyonye at least kila baada ya masaa 3 mpaka 6. Kama unanyonyesha namna hiyo, tayari hiyo ni natural na ni natural way ya kuzuia mimba. Kwa hiyo hauwezi kupata ujauzito tena kwa sababu mwili wako unasema kwamba bado kuna mtoto ambaye ninalea. Kwa hiyo baada ya mtoto kuanza kupunguza kunyonya na akiwa ameshaanza kula vizuri kabisa na nini, hapo hapo mimi ndo nikaweza kuconceive kwa ajili ya mtoto wa pili. Kwa hiyo mtoto wa pili nimeconceive nikiwa katika state ya kwamba Mungu anajua itakapotokea itatokea. So kwa hiyo unaweza ukaona kwamba it was 2014, 2016, baraka juu ya baraka, we call them double blessing. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Lakini baada ya hapo nini kilifuata? Unaweza ukaona changamoto ya pili ya wanawake, overweight. Na bado ninarudi pale pale, swala zima ni lifestyle. Nilikaa nyumbani, nikala mtori, nikala na watoto, ninachopika ndo tunakula wote. Kwa hiyo na niko nyumbani, activity zangu, unajua shuruba sio mazoezi. Hata kama unao wanne chini ya miaka 6, chini ya miaka 8 na unakimbizana nao kutwa nzima, bado pia haikutoshi kupungua, kwa sababu mwili wako unazoea zile shuruba. Lakini unapoanza kufanya mazoezi inakuwa ni extra, na akili yako inakuwa imeshajitune kwamba ninafanya zoezi. Kwa hiyo pamoja na heka heka za two toddlers bado sikuweza kupungua, unaniona nilikuwa mnene sana. Kwa hiyo hapa zikaja complication nyingine. Na nakumbuka niliposti kwamba nataka kuanza kufanya mazoezi, na kuna ndugu yangu hapa alicomment akaniambia kama umerealize hicho ni kitu kizuri sana. Akanipa list ya magonjwa mengi ambayo yapo kwenye ukoo, ambaye huyu ni cousin sister ambaye mama yake na baba yangu wanafuatana. Na mpaka saizi ninavyokuambia mama yake ni mgonjwa sana, anaumwa sukari mbaya sana, imemla macho, imemla vidole, yani viungo, amepata shida nyingi sana kutokana na sukari na pressure. Na magonjwa yote aliyoyataja hapo yako kwa ndugu zangu na shangazi zangu na watu wengine. Kwa hiyo nilijitafakari kwamba kama kweli mimi ninatamani kuishi maisha marefu, ninatamani kuwaona watoto wa wajukuu zangu, lazima nifanye jambo. Na hili ni jambo ambalo linaikumba jamii ya Kiafrika sasa hivi. Bibi zetu wako wameishi miaka mingi sana. Wazazi wetu pia wengine wameishi miaka mingi, lakini kizazi chetu kinapotea kikiwa kina middle age. Na hii yote ni kwa sababu ya lifestyle. Kwa hiyo lifestyle, utasikia mtu anakuambia kwamba mimi nyumbani kwetu tuko namna hii, kwamba nyumbani kwetu sisi tuna asili ya miili, lakini kumbe issue sio asili ya miili, umerithi lifestyle. Baba alikuwa anakunywa chai jioni, alafu alikuwa anakula na chakula saa 4 usiku, na wewe utafanya hivyo hivyo. Mlikuwa mnakula masaa 2 mnaangalia TV, na wewe utafanya hivyo hivyo. Mlikuwa mnatoka Jumamosi na Jumatano na Jumanne mnaenda kula out, na wewe utafanya hivyo hivyo. At least inawezekana wazazi wetu hawakufanya, lakini sisi ndicho tunachofanya na ndicho tunachowafanyia watoto wetu. Kwa matokeo yake tuna jeopardize, tunahatarisha maisha yetu na vizazi vyetu. Kwa hiyo mimi kati ya vitu ambavyo ninamuomba Mungu ni kuzeeka uzee wa afya, uzee mzuri, uzee wa kuona wajukuu na watoto wa wajukuu, maybe na wajukuu wa wajukuu. Lakini hii ni changamoto ambayo inatukumba sana jamii ya sasa hivi kwa sababu ya nini? Ya kubadilisha lifestyle. Tunakula vitu ambavyo sio asilia. Kwa hiyo nikirudi kwenye nutrition ya mtoto wa kike, nitaongea kwa ufupi kwamba mahitaji ya mtoto wa kike na mahitaji ya mtoto wa kiume ni tofauti kabisa. Watoto wa kiume wana activity nyingi, watoto wa kike hawana activity nyingi. Lakini utakuta mama analisha watoto wote sawa na anawashindilia wote sawa, japo huenda yule wa kike hana activity nyingi kama za wa kiume. Of course wakati anakuwa unajua kwamba huyu bado anapeleka anacheza, utamwacha. Lakini wanapofika adolescent, hapo ndipo shida inapokuja. Binafsi nilikuwa mnene sana, unene ambao nimeufikia nikiwa mama wa watoto wawili, niliwahi kufikia nikiwa na miaka 17. Nikiwa form 3 mimi niliwahi kufika mpaka kilo hizo 74, 76. Na nilikuwa ni chubby, nilikuwa ninavaa nguo za kimama, nilikuwa mpaka ninaona aibu kwa sababu nilikuwa na mwili mkubwa sana. Na yote hiyo ni appetite unayokuwa nayo, yote hiyo ni kujiendekeza, ni kukaa ndani. Nilikuwa sichezi, hamna mchezo nilikuwa nacheza. Kama unakumbuka nimekuambia mimi ni kati ya wale watoto waliomachua wakiwa na umri mdogo. So unaendaje kuruka kamba una manyonyo mdada?
Kwa hiyo nilikuwa naona ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nilikuwa najificha ndani, nakaa ndani. Kwa matokeo yake unakula, unakaa ndani. Unakula, unakaa ndani. Ukitoka umeenda tuition, umerudi ndani. Siwezi kwenda kucheza, siwezi kufanya nini. Kwa matokeo yake nikanenepa sana. Kwa hiyo kumbe ile shida ilikuwa imejijenga ndani. Kumbuka huyu ni mtu ambaye yuko overweight. Huyu ni mtu ana constipation. Huyu ni mtu ambaye breakfast ambayo tumekunywa nyumbani kwetu karibu umri wetu wote ni chai na mkate. Tena unawekwa na Blue Band. Lakini naamini kwamba wazazi wengi wa kizazi cha sasa umeshajua kwamba margarine sio kitu cha kumpa mtoto wako, kwa sababu ni mafuta ambayo yanaenda kuganda humo ndani, tena unapoyachanganya na ngano yanaenda yanatengeneza tofali kabisa, kwamba sio kitu ambacho kinampa mtoto wako afya. Kwa hiyo ni lifestyle. Kwa hiyo mabinti wengi tunawakosea pale kwenye puberty na tunawalisha namna ambazo zinakuwa sio sahihi. Kumbe ule ndio umri wa kuanza kumwambia binti balance chakula chako, kula mboga zaidi, kula hiki, kula hiki. Kwa hiyo lazima tujifunze. Lakini licha ya hapo, unapofikia kwenye maturity na kuanza kufikiria swala la fertility na nini, hapo ndipo zinapokuja shida nyingi. Hapo kuna fibroid, hapo kuna cyst, hapo kuna shida nyingi ambazo zinawatokea watoto wa kike ambazo zinaanza kuonekana wakiwa na umri mdogo sana. Lakini kumbe zile shida hazijatokea muda ule, zimetoka kwenye lifestyle tuliyoitoa kwa wazazi wetu. Lakini pia genetics inachangia kwa kiasi kidogo sana. Lishe yetu na activities zetu ndio ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini pia culture zetu, mama akiwa mjamzito tunaambiwa tule nini? Unashindiliwa kula ugali na dagaa na nini na nini, yaani unawekewa ratiba kama vile wewe ndio toddler bado unakuwa. Asubuhi anza na uji wa ulezi, saa 4 kula matunda sijui na kitu gani, ikifika saa 6 ule nini, saa 8 ule nini. Yani unapigiwa simu na mama na bibi na shangazi na nani, wote wanataka kujua ratiba yako ya kula. Matokeo yake ukifika full term umeshakuwa tembo. Ukifika muda wa kunyonyesha unakuja na kusimamiwa na unapewa na bakuli la mtori la kumaliza, kwamba kula mtoto apate maziwa, lakini kumbe sio lazima. Kwa hiyo hicho pia mimi kiliniathiri kwa sababu ya nini? Ya namna ya tunavyokula kulingana na culture zetu. Lakini naomba nikwambie kwamba sio lazima. Lakini kitu kingine, wakati wa kina mama, changamoto nyingine inayokuja ni kwenye mifupa. Kina mama, toka unapoanza kupata period, unapunguza damu, maana yake unaondoa madini kwenye mwili wako. Kwa hiyo shida ya mifupa inaanzia hapo. Lakini wengine wanapokuwa wajawazito wanagundua kwamba wanaanza kuumwa meno, wanaanza kuumwa viungo. Kumbe shida ni kwamba kwa sababu mtoto wako, imagine mtoto ameingia kama kitu gani? Kama kitu kisichoonekana, kisichoshikika. Lakini baadaye anatoka binadamu mwenye mifupa yake kamili. Sasa ile mifupa huwa inajengwa kutoka kwenye mifupa yako, kutoka kwenye chakula unachokula. Kwa hiyo kama chakula chako, lishe yako haitoshelezi kutengeneza mwili na mifupa ya mtoto wako, mwili wako, akili yako itatuma mwili wako kwenda kufyonza madini kutoka kwenye mifupa yako ili iweze kutengeneza mifupa ya mtoto. Kwa hiyo matokeo yake mifupa yako inakuwa weak. Lakini wakati wa kunyonyesha pia mtoto ataendelea kunyonya maziwa ambayo yanatoa madini kutoka kwenye mwili wako, na kama madini hayatoki kwenye lishe yako yataenda kutoka kwenye mifupa yako. Kwa hapa pia mwanamke ni lazima aweze kujiweka sawa, na ndio maana tunamshukuru Mungu kwamba tuna bidhaa ambazo zina uwezo wa kumsaidia mtu kupitia vitu vyote hivyo. Kwa hiyo mtu akiwa mjamzito na akiwa ananyonyesha, ana bidhaa nyingi ambazo anahitaji, labda nitazitaja hapa kwa ufupi kwa faida ya mtu ambaye atatamani kujua kwamba sasa nikiwa mjamzito, kwanza nikiwa naanza kujiandaa kupata ujauzito nitumie product gani, kwa sababu kuna product ambazo ni muhimu sana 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 kwa mtu kujiandaa kama una mpango wa kwenda kupata mtoto. Ugonjwa wa mgongo nje, sijapata picha nzuri ya kuweza kuwakilisha hapa, lakini mgongo wazi, kwamba watoto wanazaliwa na mgongo ambao haujafunga, na utafiti mpaka sasa unaonyesha kwamba ni kutokana na kukosa madini ya folic, na wakati sisi tuna B12 yenye natural folic acid. Kwa hiyo naomba pale binti ambako anakuwa anajiandaa kwa ajili ya kutafuta mtoto atumie hizi bidhaa. Anaweza akatumia aloe vera gel, anaweza akatumia berry nectar, lakini ni muhimu sana akitumia Naturemin pia, kwa sababu tayari mwili wake ulishaanza kupunguza madini. Actually, kati ya nchi ambazo kumbe wanawapa mabinti zao calcium ni pamoja na Ujerumani. Ni nchi ambayo wanawapa watoto wao Calcium toka wanapoingia puberty. Kwa hiyo na sisi ni kitu ambacho tunabidi tuhitaji. Kwa hiyo tuwape mabinti zetu, tuwaepushie magonjwa ya mifupa ya uzeeni. Lakini pia na sisi wenyewe tutumie na tuwape pia na mama zetu. Kwa hiyo atumie aloe vera gel, atumie au berry nectar, atumie Naturemin au calcium, kwa sababu calcium iko more concentrated on calcium pekee na madini mengine machache ya kuifanya ifyonzwe vizuri, lakini Naturemin ina mchanganyiko wa madini mengi zaidi. So kama ni mtu ambaye anahitaji kwa ajili ya kupata madini kwa ujumla, Naturemin inakuwa nzuri, lakini kama anahitaji kuconcentrate na calcium, calcium is the best. Alafu pia atumie B12, atumie na Vitalize for Women, anakuwa na uandaa mfumo wake wa uzazi vizuri sana, na huyo ni mtu ambaye huenda akaweza kuconceive vizuri kabisa. Lakini kitu kingine, mtu ambaye anatafuta fertility. Sasa huyu ni mtu ambaye amejaribu kuanza kutafuta mtoto na hajapata, na sasa yuko katika hatua ya kwamba jamani, nahitaji msaada kwenye hii hatua. Unaweza ukampa berry nectar au aloe vera gel, alafu utampa Vitalize for Women iende ikamsaidia kubalance hormones zake, lakini pia utamuongezea na royal jelly, utamuongezea na multimaca, utamuongezea na Arctic Sea. Hizi zitaenda kumsaidia vizuri sana kwenda kubalance hormones zake, kwenda kuandaa mfumo wake wa uzazi, kwenda kuandaa mfuko wake wa mji wa mimba. Ataenda kujikuta kwamba ni mtu ambaye ataconceive na atakuwa na afya vizuri sana. Lakini pia uzuri mwingine, hizi bidhaa zinaenda kumsaidia mtu kuweza kutunza afya yake hata anapoingia kwenye ujauzito, anaingia akiwa amerelax, hatapata zile complications za first trimester, kwa sababu first trimester huwa mwili unashtuka na hormones zina change kwa sababu kuna foreign body imeingia. Kwa hiyo mwili unakuwa bado unajiuliza hiki kitu tunakitoa au tunanacha. Kwa hiyo ndo complications zinatokea hapo. Kwa hiyo akisha kuwa mjamzito utampa kitu gani? Arctic Sea ataendelea nayo, ataendelea na berry nectar kama atapenda. Kama ana hofu kwamba inaweza ikamsababishia kutoka mimba, anaweza akaiacha au akawa anakunywa kidogo kidogo. Lakini kwa wale ambao tayari walikuwa wanakunywa hawapati shida kabisa. Tunaendelea kunywa kama kawaida mpaka tunafika full term. Actually inaendelea kusaidia kuondoa kuepusha mtu kupata nini? UTI, kwa sababu wajawazito wengi sana wanapata UTI. So utampa Arctic Sea, utampa Fields of Greens. Arctic Sea itaenda kujenga ubongo wa mtoto wake toka akiwa tumboni, lakini Fields of Greens itaendelea kumsaidia kuzalisha damu kwa wingi sana, pamoja na B12 ambayo ni natural folic acid, itamwepusha kupata mtoto wake kupata hiyo shida ya kuzaliwa na mgongo ulio wazi. Utampa Naturemin au calcium kulingana na ye mwenyewe, utaona hitaji lake. Ongea na mtu wako. Utampa vitamin C kama ana shida ya appetite, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kuboresha kinga ya mwili wake, na utampa hiyo berry nectar kama atapenda, au kama hatapenda atahofu, hivi vingine vitamtosha. Lakini taratibu taratibu huenda akajikuta kwamba akipenda kuitumia, unaweza ni kuongea na kuweza kujua. Lakini mtu akiwa ameshaanza kutumia na akaona bidhaa zinavyomfaa na zinavyomletea matokeo mazuri, huenda akapenda. Na ataendelea na hizo bidhaa mpaka atakapojifungua. Atakapojifungua bado tunazo bidhaa za kuweza kumsindikiza. Na hizi bidhaa ninazokuambia mimi nimezitumia kwa experience yangu na ninaendelea kuzitumia. Ndio maana nasema ninamshukuru Mungu kwa kila siku ambayo niko Forever. Kwa hiyo wakati wa kunyonyesha ataendelea kutumia berry nectar au aloe vera gel. Wengi inatufanya maziwa yanakuwa mengi zaidi, tena yanakuwa na afya, yanakuwa mazuri, mtoto anakuwa na afya, anakuwa vizuri sana, na inakusafisha mfumo wako wa chakula. Kwa kile chakula kizuri unachokula kinaenda vizuri, kinadigestiwa vizuri, mtoto wako anapata maziwa ambayo ni mazuri sana. Lakini pia utaendelea kula Arctic Sea na unaweza ukampa pia mtoto wako. Sisi watoto wetu tunawapa aloe vera gel mapema kabisa. Mtoto wetu wa kwanza alipewa akiwa na wiki 2, mtoto wetu wa pili alipewa akiwa na siku 2. Na hiyo wiki 2 ni kwa sababu tulikuwa tujui, na alikuwa analia sana usiku, na alikuwa analia kwa sababu pia ya tumbo. Kwa hiyo tunamshukuru sana, if mnamfahamu dada Betty wa pale nani center, yeye akatuambia. Kwa hiyo ilitokea tu kwamba tukawa tunashare kwamba yani bado tunakesha na nini na nini, akasema hamjampa aloe vera gel. Tukamwambia no, tunaweza kumpa mtoto aloe vera gel. Akasema huyo mpeni, mnywesheni kijiko kidogo, mtashangaa kwanza ambapo atatoa hivyo vitu. Na kweli tulivyompa, kwa wazazi mnafahamu kuna kile choo cheusi cha mwanzo. Kwa hiyo mtoto mwenye wiki 2 kinakuwa kimeishaisha, lakini alipojisaidia kilitoka mpaka kile tena cheusi. Kwa hiyo maana yake ni nini?
Ni ukweli kabisa kwamba kila binadamu utumbo wake au mfumo wake wa chakula umezunguka mara nyingi, una kona nyingi nyingi sana, na wataalamu wanatuambia ni mara 3 mpaka mara 5 ya urefu wake kihalisia. So ina maana hata yeye kulikuwa kuna uchafu ambao umejirundika rundika huko ndani bado haujatoka vizuri, kwa hiyo gesi na nini. Kwa hiyo naomba nikushauri na nikutoe hofu kwamba watoto wanakunywa aloe vera gel. So alikuwa na wiki 2 by that time, kwa hiyo tukampa, akaipiga vizuri sana na akaweza kupata haja, na from there tukaanza kulala na akawa na afya nzuri sana, akawa ananyonya vizuri sasa, akawa anapata haja vizuri. Kwa hiyo ikawa kila baada ya siku ngapi tunampa. So alivyokuwa anaendelea kukua, akawa anaendelea kunywa zaidi mpaka sasa he's an aloe baby and anakunywa aloe vera kama vile sijui ni kitu gani. Wa pili hatukuchelewa hata kidogo. Tulipotoka hospitali day 2 tumefika nyumbani, ilikuwa kama vile ndo salamu yake, mama umefika nyumbani. Kwa hiyo tukampa aloe vera nani gel, na tunaanza na gel by the way, sio bits and peaches wala sio nini, tunaanza na pure gel. Kwa hiyo tukamnywesha na yeye aloe vera gel and hakuwahi kusumbuka na kulia wala na gesi wala na nini. So kwa hiyo hapo hapo wakati una breastfeed, wewe unapokuwa unakunywa gel una uwezo pia na kumpa na mtoto. Kwa hiyo unampa kwa interval kidogo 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 kidogo, baadaye mpaka anapozoea anakuwa anakunywa nyingi zaidi. Lakini unaweza kwa mfano kama sasa hivi kuna berry nectar, kama unakunywa berry nectar it is also fine, though I recommend gel kwanza. Alafu utakunywa at Arctic Sea, lakini pia na mtoto unaweza ukampa. Kwa hiyo sisi hata Arctic Sea huwa tunawapa mapema sana, unaitoboa tu unambinyia. Kwa hiyo wanakula Arctic Sea wakiwa tumboni na wakitoka wanaanza kuila wenyewe. Alafu Vitalize for Women pia ni nzuri sana sana sana. I'll send a post later on ya rafiki yangu mmoja ambaye ametoka kunyonyesha recently, bado ananyonyesha, lakini alipata shida kwenye mfumo wake wa hormone. Kwa hiyo akawa sasa anaanza kuingia period mara mbili mbili kwa mwezi, lakini nikampa Vitalize for Women na Berry Nectar na Multimaca. Ametumia mwezi mmoja umeisha, mwezi uliofuata period yake imekaa sawa. Kwa hiyo usione kwamba huyu mama ni kwa sababu ametoka kunyonyesha kwamba yuko sawa. Ni kweli kuna wengine wanakaa miezi kadhaa period inarudi, wengine inarudi immediately. Mtu mwingine anakuambia tu yani mwezi uliofuata mimi period ilianza. Mwingine ndo kama mimi mwaka na miezi miwili, let's say miezi 14. Kwa hiyo pia hapo kunakuwa kila mtu ana namna yake tofauti, lakini changamoto zinaweza zikawa zikasolviwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo utampa Berry Nectar au aloe vera gel, utampa Arctic Sea, utampa Vitalize for Women na utampa protein shake vanilla. Hii itamsaidia sana kupunguza kiasi cha wanga ambacho angeweza kuwa anakula, na akaweza kutumia protein shake kama snack au kama mlo wa muda fulani, na akaweza kuwa na mwili mzuri kabisa. Sio lazima aende akanenepe akawa kama Raphia afike fat mama alafu aanze kupambana kurudi fit mama. Ana uwezo, lakini japo kunenepa kuna kuwepo. Kwa watu wengi sana kunenepa kuna kuwepo, kwa sababu mtoto anavyoendelea kukua mahitaji yake yanaongezeka na bado ananyonya, huenda ukanenepa, lakini possibility ya kupungua ni kubwa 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 mno. Lakini wanawake pia changamoto inakuja tunapofikia menopause, na nadhani hapo utanielewa kwamba kwa nini nimeweka hizi picha hapa, kwa sababu kuna huyu mtoto ataenda, atafika, atakuwa binti, atafika, ataconceive, atakuwa mama, and then kuna mama mtu mzima, and then kuna menopause. Menopause inawapa shida wanawake wengi sana. Anaweza akasema anaumwa pressure, anaweza akasema anaumwa sukari, anaweza akasema anaumwa nini, lakini kumbe shida kubwa ni menopause. Mvurugiko wa homoni unaweza ukamvuruga mtu mpaka asielewe ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mwili wake. Lakini naomba nikutajie product ambazo unaweza ukampa. Cha kwanza, kama ana mwili mkubwa, mpe C9. Anze na C9, asafishe mwili. Akishasafisha mwili, aendelee na A-Beta Care. A-Beta Care nina ushuhuda nayo na wanawake wengi sana. Nimewahi kukutana na mama mmoja alikuwa anatoka jasho mpaka analoana nguo zote. Lakini nilipompa A-Beta Care ilisolve hiyo. Na yeye alikuwa nadhani kwamba anakuwa hivyo kwa sababu ya sukari. Kumbe haikuwa sukari, ilikuwa ni menopause. Kwa hiyo A-Beta Care au Vitalize for Women, alafu unaweza ukampa Naturemin kwa ajili ya kuendelea kutunza mifupa yake, alafu mpe Ag Plus. Itamsaidia sana kwenye mfumo wake wa usambazaji wa damu. Kumbuka huyu ni mtu ambaye ni mtu mzima, tayari mishipa yake inaanza kupata shida kwenye kupitisha damu na nini, kwa hiyo itamsaidia sana. Lakini kitu kingine, mpe Ginkgo Plus. Ginkgo Plus ina faida nyingi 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 sana, pamoja na kwenda kuboresha ubongo na kumbukumbu ya huyu mama, lakini kuna faida nyingine nyingi sana ambazo anaweza akazipata kupitia Ginkgo Plus. Kwa hiyo kwa leo tumeangalia hiyo changamoto moja kubwa ambayo inawapata wanawake, especially kwenda kusababisha mpaka huenda mwanamke asipate watoto au akapata makovu mengi sana. Wako wanawake wamefanyiwa operation mara kadhaa, wako wanawake wametolewa uterus. Naomba tuende tukawe mabalozi wa kuambia wanawake huko ya kwamba suluhisho Sio neno zuri kutumia kuliita suluhisho, lakini bado kuna namna ambayo mtu anaweza akafanya ikamtoa hapo. Wako wanawake wengi sana wameweza kutoka hapo na wamesaidika kwa namna nzuri sana. Kwa hiyo, lakini pia usimwache mwanamke yoyote mwenye changamoto yoyote ya afya, toka akiwa binti mpaka kwenye watu wazima. Ongea na wanawake uweze kuepusha changamoto nyingi ambazo zipo kwenye jamii yetu. So namshukuru Mungu kwamba niliweza kupunguza uzito na leo naniita Fit Mama, and this is my beautiful family right now. And namshukuru Mungu kwamba naendelea kugusa maisha ya watu kupitia matokeo niliyoyapata kupitia hizi bidhaa, na namshukuru Mungu kwamba leo hii nimepata nafasi pia ya kuongea na wewe, na naamini kwamba umepata kitu kutoka kwenye huu muda ambao umekaa na mimi. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana, naomba niseme asante kwa kuwa pamoja na mimi kwa muda huu wote. Asante sana.
Na Enos amenipigia. Yes, kaka. Ah, mimi alikuwa anamaliza. Okay, kwako. Ah, okay. Okay. Sasa check your inbox.